E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Tulishuhudia mchezo wa Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa, huku mambo mengi yakijitokeza. Kubwa zaidi ni kiwango ambacho Dar es Salaam Young Africa walikionyesha mbele ya Mamelodi Sundowns, kuwakaba na kuwazibia mianya ya kuweza kufurukuta, kwa maana Yanga ilicheza kwa nidhamu katika mchezo huo kwa kuwaheshimu Mamelodi kwa quality walionayo, hivyo kuto kuruhusu bao katika mchezo huo licha ya kuwakosa nyota muhimu akiwemo Pacome Yao Atola Kwasi, lakini pia Khalid Aucho, wachezaji ambao walikosekana katika kikosi hicho, na kumwona Jonas Mkude ambaye aliingizwa na kuaminiwa na kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi na kuweza kufanya kazi nzuri ambayo alielekezwa na kocha huyo. Hayo yalitokea, lakini pia ikumbukwe siku hiyo alikabidhiwa Mudathir Yahya kwamba simu ziite, kwa maana ya Muda Day ndio ilikuwa siku hiyo. Hivyo Mudathir Yahya alipewa jukumu la kuiongoza timu yake katika kukabiliana na Mamelodi Sundowns, na Mudathir Yahya alicheza kwa kiwango cha hali ya juu kwa kujituma. Hivyo Yanga kumwamini kwake kwa mchango ambao amekuwa akionyesha katika klabu hiyo na kuweza kumpa siku hiyo kuwa siku yake kwa kuthamini mchango wake ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Katika mchezo huo Mudathir Yahya alionyesha ufundi ambao ulipelekea CAF kusema kuwa ni skills of the week, kwa maana ubunifu aliofanya kwa kuweza kumpita mchezaji wa Mamelodi Sundowns Marcelo Allende, lakini pia na Teboho Mokoena kwa kuwazunguka kwa kufanya ufundi ambao CAF ametafsiri kuwa ni skills of the week, kwa maana ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo binafsi kwa maana ya ubunifu katika kuwapita wachezaji hao wa Mamelodi Sundowns. Hivyo CAF wakampa skills of the day Mudathir Yahya ambaye siku hiyo ilikuwa ni siku yake. Inampa chachu zaidi Mudathir Yahya kuelekea katika mchezo wa marudiano utakaopigwa Aprili 5 mwaka huu kule Madiba nchini Afrika Kusini. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, nini hasa Mudathir Yahya anatakiwa akiongeze kuendelea kuwa bora zaidi, kuto kushuka kiwango ambacho anakionyesha kwa hivi sasa. Mudathir Yahya amekuwa mchezaji mzuri, mchezaji bora ambaye amekuwa akiamua matokeo ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambaye alitokea kule Azam FC. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comment juu ya hiki, lakini pia kiwango cha Dar es Salaam Young Africa kwa ujumla na namna walivyocheza katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Je, nini kitaenda kutokea kule Madiba? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.